Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukumbushane kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi inayoitwa nafsi basi ni yenye kuonja mauti, ama itakuwa ni yenye kuyaonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si jenginelo, kila hiyo nafsi italipwa malipo yake siku ya Kiyama, siku ambayo ni siku ya kisimamo, siku ambayo kila mmoja atalipwa yale alikuwa akiishi nayo katika ulimwengu huu wa dunia. Faman zuhziha anin nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ama yule ambaye atakuwa ameishi maisha yake, amefanya amali zake kwa kujiepusha kutokana na moto, ama yule ambaye atakuwa amefanya amali zake ambazo zitampelekea yeye kuepukana na moto, faqad faz, huyo atakuwa ndiyo mwenye amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia, kuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe zenye kutughuri. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha ama kukukumbusha wewe na mimi kwamba tukumbuke sisi ni nafsi, ama ndani yetu kuna nafsi, nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba zitakuwa ni zenye kuonja mauti. Kila nafsi, nafsi ya mdudu, nafsi ya mnyama, nafsi ya nani, na kila nafsi italipwa, sababu kila nafsi kuna ilichoagizwa kuja kufanya katika ulimwengu wa dunia. Kwa hiyo tusijisahaulishe tukajistarehesha katika dunia. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi vyote tunavyoviona katika dunia, starehe zote hizi anasema ni mataul ghurur, ni starehe tu zenye kutughuri, starehe zenye kutuadaa, starehe zenye kupita, kila unachokiona katika dunia hii. Kwa hivyo tuipe mgongo dunia, tusielekee dunia, tusikumbatie dunia. Dunia ni mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno yake matukufu, alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi ima liwe shimo miongoni mwa mashimo ya liwe bustani miongoni mwa bustani za peponi, au khufratun min khufrin nirani, au liwe shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kaburi mambo yake ni mawili tu, hakuna jambo la tatu. Na mambo mawili haya tunayaandaa tukiwa tuko duniani tunatembea. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kaburi unatengeneza wewe ama natengeneza mimi, isipokuwa wale wanaoenda kuchimba, wale wanachimba shimo. Lakini kaburi lilokusudiwa hasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaliandaa ukiwa unatembea, unaliandaa ukiwa unaweza kumtukana mwenzako, unaliandaa ukiwa unaweza kumzini mtu, unaliandaa ukiwa unaweza kufanya maovu yoyote yale, na unaliandaa kaburi lako ukiwa unaweza kufanya mema. Kwa hiyo tujitahidini kuishi maisha yetu kwa ajili ya kuiandaa akhira yetu na kuandaa sehemu ya kaburi ambayo ni sehemu ngumu. Kaburi ni mambo mawili, shimo miongoni mwa mashimo ya moto au bustani miongoni mwa bustani za janna. Utachagua wewe kwamba unataka ukaishi kaburini, kwa sababu tokea sisi hatujazaliwa na walio nyuma yetu hawajazaliwa, kuna wenzetu wako katika makaburi yao wanaishi. Hebu chukulia maisha walioanza kuishi mpaka sasa hivi, ima kaburi liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto, mtu yuko motoni tokea wakati huo, au bustani miongoni mwa bustani za peponi, mtu yuko katika bustani tokea wakati huo. Mimi na wewe tutaka tukaishi katika kaburi likiwa ni aina gani? Ni shimo la moto au ni bustani miongoni mwa bustani za peponi? Ni wewe na mimi tujiandae sasa hivi tukiwa tunaweza ukaacha swala, unaweza ukaswali, unaweza ukafanya hili, unaweza ukafanya lile. Kwa hiyo haya yote kufanya hili na kufanya lile, Tunatakiwa tuchague kuyafanya yale ya kheri. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi ima liwe shimo miongoni mwa mashimo, liwe bustani miongoni mwa bustani za peponi, au khufratun min khufri nirani, au shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Utachagua wewe sasa ukaishi katika moto ama ukaishi katika pepo. Uwezo huo tunao ndugu zangu Waislamu, tubadilike, tusiishi kwa mazoea, tubadilike. Maisha tulionao ni ya kupita, kila unachokiona ni kizuri zaidi huku duniani ni cha kupita, utakiacha. Watoto utawaacha, mke utamwacha, gari utaziacha, majumba utayaacha. Hayo yote unayoona ni ya starehe utayaacha. Starehe kubwa iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiko ambako kuna maisha ya kudumu daima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.